Crazy Furahi Day. Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Weekend yako unaimalizia wapi hivi? E bana, kesho wote tunakutana pande za Msasani Club. Yes, kwenye kile kilingo cha hip hop. So you don't have to miss it. Yani kesho kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku, right? E bana, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kunipa mashavu ya kutosha. Ila tu unaweza kununua line yako ya TTCL kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, then ukapata GB zako 3 za bure kabisa za kuperuzi internet kwa wiki nzima. So unasubiri nini sasa? Mimi tayari nimeshanunua kifurushi changu cha internet, nishanunua line yangu ya nini, line yangu ya TTCL. So right now mimi na enjoy kinoma noma. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunifanya nywele zangu ziwe fresh kama unavyoniona mimi na shine, au sio? Makeup yangu iko poa, perfect kabisa. So unaweza pia ukafollow Instagram kupitia Timeless TZ, Twitter kupitia Timeless TZ, pamoja na Facebook kupitia Timeless TZ. So kama kawa bana, tuanze tukaangalie leo nini ambacho kimehappen kwenye industry ya burudani nchini Tanzania. Yes, story ya kwanza ambayo tuko nayo bana siku hii hapa leo. Bana, Bob Junior ameenda kumkandia kinoma noma Jose Chameleone. Unajua ni nini ambacho kimefanya haya yote yatokee?
Sasa kama kuna miusho miusho hapo kati nitafanyaje? Wakati yeye kila nikiomba ratiba, tukiplan vitu vingi, majibu hayaji yale sahihi.
Hiyo story tuko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini bana, Thabit Abdul naye amefunguka na kusema kwamba kama vipi taarabu ipelekwe pia makanisani. Kwa nini amesema yote haya?
Kwa hiyo ikifika kwamba neno limekwisha, mwishoni kule lazima watu wasebeneshe, na wakisebeneka ina maana ndio mambo ya vidole juu lazima yawepo.
Hiyo story pia tuko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Lakini pia bana, mzee Jengua huyu, hivi Jengua waga anafanya movie bure au inaendaje endaje?
Mimi sio muuza nyanya, umenielewa eh? Labda pengine ananunua nyanya, sometimes zinaweza zikaoza nyanya zikakosa wateja kala hasara. Mimi mtaji wangu mkubwa ni sauti na amenipa Mungu, silipii kodi wala silipii VAT.
So hiyo story pia tuko nayo ndani ya ENewz kupitia EastAfricaTV. Sasa hivi bana ni time ya KKM kutoka kwenye mitandao Snapchat, Facebook, Instagram. Nini ambacho kimetrend leo kwenye mitandao ya kijamii bana? Kipindi cha nyuma hapo kidogo watu walikuwa wanalalamika sana kwamba eti mjini pesa imekosekana baada tu ya Rais Magufuli kuingia madarakani. Lakini unataka kuniambia kwamba hadi kwenye Bongo Movie mwanangu pesa imekosekana kwa sababu Sergeant amedisiwa kinoma noma kwa kukosa kazi mjini na kudaiwa kwamba eti kuna sehemu kwamba aliendaga kukopa nguo, lakini huu ni mwezi wa 8 hajaweza kabisa kurudisha deni la nguo ambalo alienda kukopa. So inakuwaje kwaje? Check na hiyo post hapo kutoka Instagram jinsi gani watu walivyofunguka humo ndani. Oh yes, tuanze tukaangalie tarehe kama ya leo nini ambacho kili happen kwenye industry ya burudani nchini Tanzania. Leo sijui tutaenda wapi bana, sijui kwenye movie, sijui kwenye Bongo Flava, sijui wapi, sijui kwenye mabirthday.
Hii ni ENewz Short Back. Septemba 30 mwaka 2015, mkali wa mashairi Mrisho Mpoto alitoa kauli nzito iliyotuacha mashabiki tukibubujikwa na machozi.
Sizonje chumba hiki, naomba usiingie. Ukimaliza nitakwambia kwa nini. Kuna sauti huwa inajirudia mara kwa mara, na hapa mlangoni kulikuwa na picha mbili kubwa, moja picha nyingine mchoro wa picha ya kwanza.
Nataka msiba wangu uwe mkubwa, alisema Mpoto. Mpoto alisema kuwa siku zote anafikiria sana jinsi gani aongeze bidii kwenye kila jambo analolifanya ili azidi kufahamika zaidi, na kwa uhakika ili jina langu lizidi kupaa siku hadi siku, na hata siku msiba wangu ukifika uwe ni mkubwa.
Samahani sana mgeni, wapishi wameniomba kwamba nikuulize tena kwa kukuomba kwamba eti unapenda vya mafuta au vya nazi?
Mjomba, halahala ulimi mjomba. Hii ni ENewz Short Back. Jamal.
Oh yes, tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwa TTCL kwa kuendelea kunipa mashavu ya kutosha ili tu mimi niweze kukupa ile mastori ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. E bana, story ambayo iko sasa hivi hot hot. Tulikuwa tunategemea video kutoka kwa Bob Junior pamoja na Jose Chameleone ambapo ngoma yao ya Siachane Naye tayari imeshatoka. Lakini design kama Chameleone amemkazia Bob Junior, yani amekaza hivi kwa kitu gani eh? Mi ngoma, mi video siji Tanzania kufanya.
Bana Bob Junior amefunguka sana kuhusu issue hiyo hapo ya Jose Chameleone kumkatalia au kumbania kufanya video pamoja naye, na ngoma ukizingatia ngoma tayari ishatoka na inafanya vizuri kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Check na Bob Junior huyo hapo.
Na album kwanza mbili zenye ujazo mkubwa mkali. Pia nime release nyimbo na Jose Chameleone lakini video ilikuwa ni ngumu kufanya. Mfano hata ukimwona Barnaba pia alifanya nyimbo na Jose Chameleone ilikuwa na miausho mingi. Nikategemea kwa sababu ngoma ni kali tutashoot haraka, lakini imekuwa zigzaga nyingi. So tutegemeeni collab yangu ambayo inakaribia kutoka next month, niko mimi, Q Chief na Baraka the Prince, nyimbo inaitwa Kidege, au pengine itatoka nyimbo inaitwa Mpasuo, sijajua kwa sababu moja video tayari nyingine bado.
Mategemeo yetu sisi kukuona kwenye kichupa na Jose mzee.
Sasa kama kuna miausho miausho hapo kati nitafanyaje? Wakati yeye kila nikiomba ratiba, tukiplan vitu vingi, majibu hayaji yale sahihi. Atasema sawa, nitakwambia siku fulani, siku fulani, ukimtafuta unamkuta hajibu message.
Ni mmoja kati ya watu ambao wamekwamisha kwa 100%.
Huwezi kujua, labda na majukumu yake binafsi mengine ambayo anamkwamisha. Siwezi kumuongelea kiubaya kwa sababu mpaka nimefanya naye collab ni tayari karidhia kufanya kazi na mimi. So kama kuna mengine katikati yote ambayo amejitokeza, nadhani ni majukumu yake binafsi, lakini haina tatizo kwa sababu kama imeshindikana ili mimi nitafanya jambo jingine. Siku zote mzungu anakuambia kuna plan A na plan B, kwa hiyo inabidi nitafute plan B tena.
Nitakulinda ulo wangu wasionge watuwezi, kama disco ndani mwangu tucheze wote nanga tufurahi, tena ulinde mali yangu, piga teke vichochezi, twende Zanzibar Forodhani, kisha twende Dubai tufurahi, tucheze bolingo.
Kuna ngoma nyingi kali, alafu production itakuwa na utofauti mkubwa. Pia Bob Junior atakuwa ni mwimbaji mkali sana katika hizi ngoma zinazofuata. Tukiangalia na Jose kama tumetoka draw hivi, yeah, alafu ni mwimbaji mkubwa muda mrefu. So tegemeeni vitu vikubwa sana kutoka kwangu. You will be happy from Bob Junior, Mr. Chocolate Shadow Battle President. Mwenye nyota chips mayai baby, shombe shombe baby.
Oh yes, bado tunaendelea na zile story ambazo zimetrend Bongoland, yani Dar es Salaam. Bado tumeenda mpaka kwenye taarab na kukutana na mpigaji kinanda maarufu sana nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Thabit Abdul. Bana Thabit Abdul anasema kwamba sasa hivi anataka apeleke taarab kanisani, yani kuwe na gospel taarab. So cheki na huyu hapa akiwa anafungua kuhusu gospel taarab, sijui itakuwaje hiyo, sijui watu tutaweka vidole juu, sijui itakuwaje.
Hiyo huyo ni mwimbaji ambaye yeye ameamua kuimba hivyo. Anapenda taarabu, lakini anatumia maneno ya kumsifu Mungu hivyo, yani kila mmoja unajua yuko na dini yake. Kwa hiyo yeye ni mwimbaji lakini anapenda kuimba taarabu. Kwa hiyo tunafanya taarabu lakini ndani yake tunaimba kitaarabu. I mean tunaimba yani kimaneno ya Mungu, ila mziki ni taarabu.
Unataka kuingiza taarabu kwenye makanisa, sio?
Hapana, sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba ni mziki tu ndo unabadilika, lakini maneno ya Mungu yanabaki pale pale.
Unadhani wapenzi wa muziki wa Injili watalifurahia hili?
Mimi na imani tena watalipenda kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho tofauti, kama kiliwahi kutokea ni huko nyuma, lakini mimi binafsi nahisi watu wengi wa gospel walinitafutaga sana nyuma niwafanyie taarab, lakini tunazungumzia maneno ya Mungu. Kwa hiyo huyu kama ametokea sasa hivi, basi nina imani ni kitu ambacho kitapendwa kwa sababu ni nzuri. Tumefanya style ya zouk lakini ni taarab, tumefanya reggae lakini ni taarab vile vile, tumefanya sebin lakini vile vile ni taarab.
Nuksi zimenielemea mpaka nashindwa jielewa, nalia mwenzenu na dunia, kipi ninachokosea?
Sana kwenye nyumba za ibada, radio, sidhani kama kwenye maklabu huwa wanapiga sana nyimbo za Mungu. Unajua klabu ni sehemu ya mashetani. Kwa tunapokuwa tukisema tupige nyimbo za Mungu, kidogo pale unaweza ukawazingua raia ambao wako ndani mle.
Lakini kuna maudhui sasa ya taarabu hapo.
Ya, ni maudhui ya taarabu lakini maneno hayako katika mambo yetu ya mipasho, si nini, ni kumsifu Mungu. Mpaka leo tunapumua hivi, basi inabidi tumwabudu Mungu na kumfanyia kile ambacho anachotaka Mungu.
Vipi kuhusu vidole juu sasa?
Vidole juu inapofikia wakati, kwa sababu neno tunalitoa la Mungu, lakini mwisho wa siku watu wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo ikifika kwamba neno limekwisha, mwishoni kule lazima watu wasebeneshe, na wakisebeneka ina maana ndio mambo ya vidole juu lazima yawepo.
Nazunguka kule na huku, bado haishi mitihani, na mkufuru mpaka Mungu kunileta duniani, kwangu haishi machungu na kulilia manani, na mkufuru mpaka Mungu kunileta duniani, kwangu hayaishi machungu na kulilia manani.
Oh yes, ukizungumzia kati ya wasanii wa Bongo Movie ambao wameshaigiza au bado wanaendelea kuigiza filamu nyingi sana nchini Tanzania, huwezi ukakosa jina la Mzee Jengua. E bana, ENewz ilimtafuta Mzee Jengua na kumuuliza kuhusu issue hapo ya kufanya movie nyingi. Je, yeah, inaonekana kwamba anapata mpunga mrefu sana kuhusu hizo movie au kwa ajili ya hizo movie anavyocheza au waga nyingine anafanya bure. Check na Mzee Jengua huyo akifunguka kuhusu issue hiyo hapo.
Nimekuwa nikitokea kwenye movie za watu wengi kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikishirikiana na hawa watu wanaoitwa underground. Mimi kwa kweli sisemi kwamba katika nchi hii kuna underground au kuna upcoming. Wote tuko sawa. Isipokuwa sisi wengine tumepata tu bahati ya kuweza kuonekana, lakini wengine bado hawajapata bahati hiyo. Kwa hiyo hawa ma underground wanaochipukia nashirikiana nao sana kwa ajili na wao kuweza kuwakuza, kwa sababu nikikumbuka hata mimi kulikuwa na watu ambao walitukuza kipindi hicho. Nikitolea mfano bahati mbaya au nzuri tuseme Mwenyezi Mungu amewachukua wako mbele zake, kwa mfano kama kina Mzee Rajabu Hatia Pwagu, Mzee Fundi Saidi, Mzee Kipara, Mzee Mama Mbiliki tuseme, ni watu ambao kwa kweli walikuwa karibu na walikuwa wanatugia matilio yao.
Kwa hiyo dau lako ni dogo, ndio maana hata underground wanaweza kukutumia.
Of course unaangalia na jinsi, kwa sababu na wao wanataka kutoka na lazima hii fani tuwaachie watu wanaokuja.
Kwa hiyo dau ni dogo.
No, hata kama dau linakuwa dogo, nakubali kuwasaidia. Unajua unapokubali kumsaidia mtu usiangalie kima au kiasi.
Hauogopi kwamba unapoteza labda ule uhalisia wako, ule ukubwa wa jina lako?
Sipotezi uhalisia kwa sababu angalia kwanza na soko lenyewe kwamba wao wanauza shilingi ngapi. Umeelewa eh? Na ili uweze kuwatoa hawa, sometimes hata bure anaweza kacheza, kwa sababu lengo langu kubwa ni kutaka kuwatoa.
Ushawahi kucheza movie yote bure?
Ipo, zipo.
Ushawahi kucheza movie bure?
Ya, kama mtu anataka nimsaidie, namsaidia. Kwani ni nini? Mimi sio muuza nyanya, umenielewa eh? Labda pengine ananunua nyanya, sometimes zinaweza zikaoza nyanya, zikakosa wateja, kala hasara. Mimi mtaji wangu mkubwa ni sauti na amenipa Mungu, silipii kodi wala silipii VAT. Sasa kwa nini nisiwasaidie?
Kitu gani kinapelekea mpaka unaamua unacheza bure?
Ya, labda pengine underground amekuja, wananiomba mzee, sisi tunahitaji utusaidie hapa ili tuweze na sisi kutoka. Umeona? Basi kutokana na jinsi watakavyozungumza, hekima zao na busara zao nitawasaidia.
Tasnia.
Kwa nini? Jibu swali, umekuwa. Umekuwa au kwa sababu unajua kuvaa suruali umekuwa? Umetoka kijijini unanuka moshi, leo umekuja hapa unajifanya kwamba wewe, hebu nikutolee utaniambie wewe. Ukiniambia uniambie.
Oh yes, asante sana kwa kunipa time yako na kuangalia ENewz kupitia EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy Bernard. Pia asante sana kwa TTCL. Yes, TTCL bana kwa kunipa mashavu ya kutosha. I hope utakuwa umeenjoy hizo story ambazo umeziona siku hii hapa leo, au sio? Weekend kama nilivyokuambia kwamba tunakutana pande za Msasani Club na leo bana kwenye FNL, usisahau kwa sababu hii ndio ile show ambayo unapata udaku wote wa town. Nini ambacho kimetrend leo? Sasa kuangalia FNL saa 3 kamili za usiku, au sio? Yes, hivyo tu. Pia sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Look at my hair, au sio? My nails ziko poa kabisa, my makeup imekaa perfect fresh kabisa, au sio? Kama unataka naye kupendeza kama mimi, follow Instagram kupitia Timeless TZ, Facebook kupitia Timeless TZ, pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. So thanks for your time. Until ya tatu weekend tukutane pande za Msasani Club, au sio? Kwenye kile kilinge cha nini hip hop.
A sweetie sweetie baby, a sweetie sweetie baby, a sweetie sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia ENewz kila siku.
Bwana, baada ya ruti ndefu ya wiki nzima hatimaye weekend imefika. So, na hii ndo mizuka ya Hala 5 kwenye Ijumaa hii tulivu. Tukia pande za Dodoma, ajaje ENewz, Hala 5 kwa wanangu Stanley Chinyuli na Noel Ngambusu. Hala 5. Naitwa Prey tokea Moshi na wasalimia wanafunzi wenzangu wote wa Msaranga Sekondari. Naangalia ENewz, mashuti yanaendelea. Hi, naitwa Anne tokea Rock City. Napenda kuwapa hai marafiki zangu wote wanaonipenda. Innocent Dawson from Morogoro, niko na Diana Richard na Elias Tem. Hala 5 kwa rafiki yetu Lucy Amos. Yeah, na zinakuwa zimeisha Ivani Jamal.
ENewz.